Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yako Imam Yahya, mara kwa mara ninakupitia kukuweka sawa katika dini yako hii ya Uislamu. Bila shaka dini yetu hii inatuelekeza kuhusiana na kuelekezana katika usahihi ili tuweze kuishi kwa amani na salama hapa duniani na tukutane na Allah subhanahu wa ta'ala, hali ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala anaturidhia. Ndugu yangu Muislamu, Uislamu ndiyo dini yetu na ndiyo dini ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliyosema hakuna dini kwa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, dini yake Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa ni Uislamu. Inna dina inda Allahi lislam, dini ambayo anayejua ambayo iko mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala ni huu Uislamu. Na huu Uislamu ndugu zangu, amemtuma Allah subhanahu wa ta'ala mtume wake Muhammad, amemtumiliza kwetu sisi, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Amemtuma Allah subhanahu wa ta'ala mtume wetu huu, hakumtuma huyu mtume isipokuwa kuja kwetu ni rehma. Sasa mtume wetu Muhammad sallama anatuelekeza maisha yetu, na maisha ndugu zangu Waislamu yanaendana na siku, yanaendana na wiki, yanakwenda na mwezi na mwaka. Usikubali siku yako iwe mbaya, usumbuliwe na uchovu, hali ya kuwa uko na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo chukua hiyo ndugu yangu, hiyo kidumu, na bila shaka siku yako itakuwa nzuri na riziki utaipata kwa idhni yake Allah subhanahu wa ta'ala. Atufunza Rasul sallama dua ambayo ni muhimu sana, na kuomba usikilize dua hii. Allahu la ilaha illa wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Dua hii ndugu yangu isome kila baada ya swala ya alfajiri, unapotoa salamu, salamu alaikum wa rahmatullah, salamu alaikum wa rahmatullah, unafatisha zile azkari ambazo alizotufunza Rasul sallama. Baada ya some hii dua mara 10, Allahu la ilaha illa wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Isome mara 10, siku yako itakuwa salama, utapata riziki zake Allah subhanahu wa ta'ala, utaishi kwenye kimvuli chake Allah subhanahu wa ta'ala, na riziki zake Allah subhanahu wa ta'ala atakufungulia. Huyo ni usia wa mtume wetu Muhammad. Kuwa nami mara kwa mara, mtumishi wa Mungu Imam Yahya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.